Anapoteza muda wake, maana yake atakachukua siku nzima au siku mbili nzima afata huduma ya afya tu, wakati kumbe serikali imeleta fedha hapa kwa muda mrefu toka 2021 mpaka leo. Huu ni ujanja ujanja tu ya mpaka umeona kituo hakijakamilika. Huu ni ujanja tu unaona hapa, yaani hakuna kinachoendelea hapa, na nyinyi mna fedha. Mheshimiwa DC,
Ndio chairman.
Hawa watu DC kuwa mkali, wasikuchezee. Mheshimiwa Rais amekuamini kwamba hii kazi unaiweza. Rais atafoka kwa kalamu, wewe foka kwa mdomo, ili mambo haya yaende, kwa sababu chama hiki kilikuja hapa kikaomba kura kwa watu, kija bana, mkitupa ridhaa tutawaondolea changamoto kwenye huduma za afya, tutaleta kituo cha afya kwa karibu, ili mpate huduma za afya kwa ukaribu. Leo serikali kama imeleta fedha alafu ikama jengo hakamiliki kwa wakati, mwisho wa siku kinatukanwa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuwezi kukubali ndugu zangu, chama hiki katukanwa. Mimi niwaambie, sinaga kupindisha maneno, hatuwezi kukubali. Sasa msisababishe chama hiki katukanwa.
Zaidi ni swala zima la eneo hili lilipo, matilio kufika ilikuwa ni tatizo, lakini pia ilikuwa kipindi cha mvua za vuli, kwa hiyo kufika kwenye eneo hili ilikuwa ni shida sana kwa upande wa mawe, kokoto na pamoja na mchanga. Lakini pia changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni swala zima la maji. Swala zima la maji, wananchi wa kata hii ya Tunguli wanabeba maji kwa kichwa na yanapatikana mbali kidogo kama kilomita 3.
Mama anapotaka kujifungua huwa tunapiga masafa marefu kufuata huduma, ambayo masafa hayo yanatusababishia vifo vya wajawazito pamoja na watoto. Tunaenda masafa marefu kwenda vijiji vya jirani, wilaya ya jirani, Gairo, Morogoro, mahali ambapo ni parefu kiuchumi, watu wanahatarisha maisha kutokana na hali duni ya maisha. Ukitaka kusafiri kwenda kutafuta hiyo huduma, inabidi uandae hela ya kutosha zaidi ya 100,000, kitu ambacho mwananchi hawezi kuwa na uwezo kama huo.
Sasa tunaomba serikali itusaidie kwa ajili ya kukamilisha hili jengo ili vifo vipungue, kwa sababu jengo ikikamilika tunajua kabisa mambo yatakuwa vizuri na watu tutakuwa tunahudumiwa karibu. Kwa hiyo tunaomba serikali itutazame kwa jicho la huruma kabisa. Tunapata shida, watu wanakufa, wajawazito, watoto. Kwa hiyo tunaomba serikali itutazame.